Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Tuko mbele za uso wako kwa ajili ya kukuabudu wewe.
Oh, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, unastahili utukufu, heshima zote na shukrani kwa sababu ya wema wako.
Sandarabasha.
Leo umetuinua na kutukomboa kwa thamani kubwa. Tumekuwa watakatifu wa Bwana kwa wema wako Bwana.
Jiachilie tu mbele za Bwana.
Saa hii sasa Bwana, tunaachia ibada hii mikononi mwako. E Roho Mtakatifu wa Bwana, kamata akili na fahamu zetu, ukanene katikati ya kusanyiko kile ulichokusudia kwa utukufu wako. Kwa namna hii Baba, tunamkemea mkuu wa anga, toka mahali hapa kwa jina la Yesu. Chochote kinachowakilisha mkuu wa anga, moto juu yako, achia madhabahu hii. Bwana Yesu, kamata mahali hapa. Roho Mtakatifu, miliki mahali hapa katika jina la Yesu. Yesu, heshima na utukufu. Yesu. Haleluya. Hebu mwabudu Bwana pale ulipo. Mwazimishe Mungu wako aliyekuumba. Mwambie asante Bwana kwa asubuhi. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako Bwana.
Yesu wastahili
Oh, unastahili mwana wa Mungu.
heshima.
Haleluya.
Mwabudu Bwana.
Rabo semekaria na robosh. Ekio robo samakaria na rabash. Reka bakarito robosi. Katika jina la Yesu.
Wastahili.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi katika jina la Yesu, na naomba uketi kwa ushindi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwaya, maana ni kwaya sasa. Naamini Mungu ataipa neema. Siku moja tutainua madhabahu za sifa tu. Haleluya. Na tunategemea kuwa na washindi wakubwa hata kukamata Dodoma kwa sifa. Tunajua Mungu atatupa kibali. Haleluya. Asubuhi ya leo naomba mwambie jirani yako hongera kufika mwezi wa 11. Mwambie hongera kufika mwezi wa 11. Ni muujiza, ni baraka, ni neema tu, sio ujanja wala akili. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetufikisha siku hii. Tumebakiza siku 57 kumaliza mwaka 2024. Ninatamani kupitia mafundisho ya ibada hii hakuna ambaye atabaki katika jina la Yesu. Na mwaka huu hatutazika mtu aliyepo hapa katika jina la Yesu. Utavuka salama na mkono wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Natamani wakati wa miezi michache au siku chache kabla ya kufikia mwaka 2025, anza kupanga maisha yako kwa ajili ya mwaka 2025. Usiwe kama mtu ambaye upo tu. Jifunze kuona hatua nyingine. Niliwaambia wakulima, ongeza kiwango mwaka huu. Kama ndio unaanza kulima, kalime zaidi. Kama ndio unaanza kufuga, waza kuongeza mbuzi na ng'ombe zaidi, ili Mungu akubariki, ili upate sababu ya kuja kumwomba Mungu. Kama una biashara, waza kuongeza biashara kubwa zaidi katika taifa hili. Kama una kazi, waza kuinuka cheo zaidi kadri Mungu atakapokupa neema. Mungu ni mwaminifu. Maandalizi ya moyo sio ya Mungu, maandalizi ya moyo ni ya kwako. Ukiamua kuandaa moyo wako, Mungu atakupa haja za moyo wako. Biblia inasema Mungu hataacha kuwapa wema au wamchao usiku na mchana. Jambo lolote lililo jema ni mpango wa Mungu akupatie, ila wengi wanaishia njiani. Anaenda kanisani kama anapita. Napenda usiwe mtu aina hiyo, usiwe moja wapo kati ya. Amua kumtumikia Mungu kweli kweli. Anasoma Biblia kwa sababu ameambiwa anaenda kusoma. Usiwe mtu aina hiyo. Don't be a fashion show Christian. Utapata makubwa. Unataka kumuona Mungu aliwavusha watu bahari ya Shamu, Lazima uwe committed, serious Christian. Lazima uwe ni mtu ambaye umedhamiria kuwa Mkristo wa uhalisia, sio Mkristo wa mapua. Asubuhi ya leo, somo ambalo litakuwa likituongoza katika mwezi wote wa 11, tutajifunza kitu cha tofauti kulingana na mwongozo wa huduma. Inaitwa malango yasiyoonekana ya maisha. Malango yasiyoonekana ya maisha. Mpendwa katika Bwana, nikikuuliza leo, umepita milango mingapi? Umetoka labda chumbani kwako, kuna mlango. Umeenda sebuleni kama una sebule, kuna mlango. Umetoka nje ya nyumba yako, kuna mlango. Umeingia barabarani, kuna mlango. Umekuja kanisani hapa, kuna mlango wa kwanza wa kuingia, alafu kuna milango mingine miwili ya kuingia. Kwa nini kuna milango? Kwa nini maisha yanaongozwa na milango? Lakini kitu cha ajabu, mwili wa mwanadamu una milango 7 ya fahamu, milango 6, mitano, moja, sita. Kwa nini kuna milango? Na mlango wa kumjua mwanadamu ni mmoja tu. Mnaujua? Ukitaka kumjua mwanadamu yote unatumia mlango gani? Mdomo. Mdomo ni mlango unaoingiza ndani, ni mlango unaotoa ndani. Kwa ina maana kuna milango katika maisha. Milango mingine inaonekana. Ukienda sokoni leo, sokoni panaitwa wapi pale mjini? Majengo. Kuna mlango wa kuingia sokoni. Kuna mlango wa kutoka sokoni. Ukienda kwenye ofisi yoyote duniani kuna mlango. Hata ulipokuja duniani kuzaliwa kuna mlango ulitokea. Lakini siku tutakapokurudisha kule kwenye udongo, kama Bwana Yesu atarudi, kuna mlango, kaburi. Jana nikasoma tu mmoja anasema sisi wote tulioko hapa maisha makaburi tulikuwa kama ninyi, na nyinyi tunawasubiri mtakuwa kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Lakini sitakufa bali nitaishi. Kwa ajili ya nini? Niutangaze wema wa Bwana, nione wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Ni maombi ya mtakatifu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo natamani ujue hizi siri. Ufalme wa mbinguni ni siri. Bwana Yesu aliambia wanafunzi wake, nyinyi mmeweza kupewa neema ya kujua siri za ufalme wa mbinguni, wengine hawajapewa neema hiyo. Ndio maana injili ya Kristo kwa wanaopotea ni nini? Upuzi. Lakini kwetu sisi ni wema wa Mungu iletao wokovu kwenye maisha yetu. Kwa malango gani nayotaka kusema? Kwanza, maisha ni nini? Ndipo utakapojua maisha ni kitu gani. Mtu anaposema nakula maisha, hivi unakulaje maisha? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamekuwa magumu. Maana yake nini? Nikisoma Biblia hii, maisha uliopewa ni mambo matatu. Moja, kumwabudu Mungu. Mbili, kufanya kazi kwa bidii kama inavyowezekana. Narudia tena, kufanya kazi kwa bidii kama inavyowezekana. Tatu, kufurahia matokeo ya kazi yako. Ukiwa mkulima, kufurahia mavuno. Ukiwa mfanyakazi, kufurahia mshahara wako. Ndio maisha, hakuna kingine. Kwa mtu akikwambia kingine maisha maana kufanya kitu fulani, sio kweli. Kuna vitu vitatu tu: kumwabudu Mungu kwa sababu ndiye aliyekuumba, kufanya kazi kwa bidii kadri inavyowezekana, na kufurahia. Ndio kuoa, kuolewa, kuwa na watoto, kufurahia. Anasema ni laana kubwa kama Mungu amekupa maisha ukahangaika sana usifurahie unachokihangaikia. Na watu wengi wako hivyo. Mungu akupe neema ya kufurahia. Kwa tunaposema milango ya maisha, ili uweze kumwabudu Mungu, ili uweze kufurahia matokeo ya kazi yako, ili upate milango ya kazi, ufanyeje? Ndio inaitwa milango isiyoonekana. Sikiliza kwa makini. Kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3 na 4. Natamani Shike sana mstari. Isaya 45 mstari wa 3 na wa 4 nitasoma. Anasema, mimi nitakupa hazina za gizani. Nimetafakari sana nikakumbuka hivi madini huwezi kuyapata barabarani. Madini wanachimba gizani, ndio maana wanawasha taa kule chini kwenye madini, wale wanajua wanachimba madini vipi. Huwezi kukuta dhahabu barabarani. Huwezi kukuta mazao mahindi barabarani. Unakuta mtu inabidi apande shamba liwe kama limekufa lote, afuta kanaanza kutoka tairi moja, afuta baadaye inakuja mti mkubwa, alafu muhindi. Kuna hatua, mambo ya maisha hayako wazi. Maisha yameficha vitu vyake ndani sana. Anasema nitakupa hazina za gizani. Ndio maana vitu ambavyo viko gizani sana vina thamani kubwa. Dhahabu thamani yake sio ndogo. Vitu ambavyo vinaonekana onekana ni vyepesi. Anasema na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua mimi ni Bwana nikuitayo leo kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Mpendwa katika Bwana, kuna watu wanaamka asubuhi mpaka jioni wanafanya kazi hawafanikiwi. Swala sio kufanya kazi peke yake. Swala ni kupewa hazina ya gizani. Swala ni kupewa mali iliyofichika. Kuna watu wanalala kwa shida, wanaamka kwa shida, wanahangaika kwa shida, lakini hawajaenda kokote kwenye maisha. Kuna hazina iliyo gizani, kuna mali iliyofichika. Sasa kama nilivyokuambia, ili kupata vitu hivyo kuna milango. Ndio maana natamani nijue hili somo. Iko milango 7 ya maisha ambayo ukijua utajua namna ya kuingia, utajua namna ya kutoka. Yeremia 29:13. Natokea kitu cha ajabu sana. Inasema hata Mungu ambaye ametuumba sisi hapatikani kirahisi rahisi. Anasema ukimtafuta kwa bidii utafanya nini? Au wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hata kusali kuna kusali kwa bidii, hata kuabudu kuna kusali kwa bidii. Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa kumbe mambo mengi duniani hayako wazi. Mambo mengi duniani yamefichwa. Bahati mbaya kuna mambo yanaonekana na mambo yasiyo yanaonekana ni mengi. Ukimkuta kijana mdogo anataka kuoa, unasema kijana hapa ndio mzuri, ana videvu vyake, siku hizo ana videvu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ukikaa naye unagundua kumbe ana madudu ya kutisha. Binti mrembo, hakuna mfano duniani, unasema huyu ndio mke. Ukikaa naye siku moja unagundua Mungu wangu we, bora choo kuliko huyu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia mambo yake yanapoonekana kwa nje sivyo yalivyo. Watu wana siri nyingi wameficha ndani ya mioyo yao. Mambo mengi ya maisha yamejificha kwa ndani sana, mpaka uyatafute. Na kutafuta kuna kitu kinaitwa mlango. Leo katika kizazi chetu kuna matatizo makubwa ya ndoa usivyoweza kueleza. 90% ya matatizo hayo ni ujinga. Ndoa imeficha siri nyingi, huwezi kuzieleza. Unahitaji macho ya kuona yasiyoonekana ili uweze kuingia na kutoka kwa utukufu. Naomba niyataje hayo malango, alafu tutapitia leo mlango mmoja wa msingi, na tutakapoendelea katika wiki ijayo tutapitia mlango mwingine, tutapitia mlango mwingine, tutapitia mlango mwingine, na kabla mwezi haujaisha Mungu atatupa siri nyingine zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani ujifunze kitu kimoja kabla sijataja malango. Unapokuwa unaingia kwenye mlango wa kanisa lolote, jifunze kuingia kwa maombi. Mlango wa kanisa lolote ni madhabahu. Unapokanyaga tu mlangoni, Baba, ninaomba kama kuna shida ndani yangu, Napoingia ndani ya nyumba hii ikaisha. Baba, ninaomba kama kuna vita kwenye maisha yangu, napoingia kwenye kanisa hili, vita ikaisha. Jifunze kutoingia nyumbani kwa Bwana kama sokoni. Ni mlango. Anasema inueni enyi malango, inueni enyi malango, inueni vinywa vyenu, kwa sababu mfalme wa utukufu apate kuingia. Madhabahu yoyote unaoingia ni malango yaliyofichika. Mambo mengi tunayofundisha kwa madhabahu huyaoni kwa macho, huwezi kuyashika, lakini ndio siri za maisha ya mwanadamu. Baba, nisaidie, yote nayojifunza yakawe ya utukufu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa kwanza unaitwa mlango wa imani. Tutauangalia kwa upana kulingana na kitabu cha Matendo 14:27. Mlango wa pili ni mlango wa tumaini. Tutajifunza kulingana na Hosea 2:15. Usio na wasiwasi, tutakwenda taratibu. Mlango wa tatu ni mlango wa kinywa au mdomo kulingana na kitabu cha Zaburi 141 mstari wa 3. Mlango wa tatu ni mlango wa kuhubiri au mahubiri. Tutajifunza na tutajua kulingana na Wakolosai 4 mstari wa 3. Lakini pia kuna malango ya nyumba ya Bwana, kitabu cha Walawi 2:29-3. Lakini pia kuna malango ya mauti. Hapo ndio pagumu. Unawezaje kuishi mpaka miaka 70? Dunia itakwambia kuishi ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sio kweli. Biblia hii haijasema hivyo. Kuna milango ukifuata utaishi maisha marefu, na watoto wako na wajukuu wako wataishi maisha marefu. Lakini kuna milango usipoijua utakufa na ujinga wako kabla ya wakati. Daudi anasema, Mungu, naomba nione wema wako katika nchi ya walio hai, sio waliokufa. Sio mpaka uzikwe tuje uone wema wa Mungu. Mungu anataka kubariki ukiwa hai, ili urudi na moyo wa shukrani. Mungu anataka uone wajukuu wa wajukuu wako watakapokusindikiza, usindikizwe na utukufu. Anasema haina maana mwanadamu akiishi maisha marefu alafu akazikwa ovyo. Maziko yana utukufu. Hai mambo ya kimwili, sio ya kimwili, ni Biblia. Muombe Mungu akupe maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kwenda kaburini kufanya nini? Unaenda kupumzika kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko unakotaka kuwaenda kwenda kufanya nini? Hakuna shukrani, hakuna mahubiri, hakuna chochote. Ni kupumzika. Uwe hapa hapa tupambane ili kieleweke na Bwana ajitukuze kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kuna malango ya mbinguni. Sasa leo nataka kuongea malango ya kwanza yanaitwa malango ya sifa na shukrani. Malango ya sifa na shukrani. Leo ni tarehe 3 mwezi wa 11. Kihuduma inapofika mwisho wa mwezi tunakuwa na ibada ya shukrani. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Na napenda kidogo kwa utulivu kabisa. Natamani ngoja nikwambie kitu. Bora ujue neno moja kwenye Biblia nzima hii kuliko kuja kupoteza muda kanisani. Jitahidi. Ukiweza kuandika andika, ukiweza kusikiliza kwa makini sikiliza kwa makini. Ili unapotoka wewe umepiga hatua nyingine. Usipende kwenda kanisani ukapoteza muda. Umeacha mengi nyumbani. Amua kupokea alichokuandalia Mungu kwa ajili yako. Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea. Itakusaidia katika mambo mengi. Niulize swali, kwa nini tunaimba kanisani? Ibada sehemu ya kwanza tunasema jamani, wakati wa sifa sasa. Kwa nini? Kwa nini tusimulia sana? Neno la leo Isaya 15 tunajifunza. Kwa nini tunaimba? Kwa sababu ni amri ya Mungu. Amri ya Mungu kivipi? Soma kitabu cha Zaburi sura ya 100. Hem, tuangalie pamoja. Zaburi 100. Sikiliza kwa makini. Anasema Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Mstari wa pili. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Mstari wa pili. Njooni mbele zake kwa kuimba. Mungu anahitaji hata unapokuwa nyumbani kwako unataka kupiga magoti kuomba, usianze kuomba bila kuimba. Hatuingii nyumbani mwa Mungu gutugutu. Sijui kama Kiswahili kizuri. Hata kama una maumivu makali moyoni, umepigwa kwa sehemu fulani, usianze kwenda kulia kwa Mungu. Au atulii mbele za Mungu kabla kuanza kuimba. Mtumishi wa Mungu Ayubu akasema, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wakati watoto wake wamekufa, wajukuu wamekufa, familia yake yote imekufa, akasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Akamwimbia Mungu. Kitabu cha Ayubu chote ni utenzi. Ngoja nikwambie kitu. Unapoenda kumsifu Mungu na kuimbia wakati una maumivu, inaitwa dhabihu. Kuna tofauti kati ya sadaka na dhabihu. Sadaka unatoa kwa moyo wa shukrani, dhabihu unatoa kwa moyo wa maumivu. Hata hili litapita. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Unapoenda mbele za Mungu, hatuendi kwa kuanza kuongea. Hatua ya kwanza mbele za Mungu ni kuimba. Na ukitaka kujua ninachokisema, ukiwa kanisani jitahidi siku moja. Anza kuona pumzi unapovuta, mapafu yanapotanuka. Haleluya. Imba kwa kumaanisha, vuta pumzi kwa kumaanisha, toa pumzi kwa kumaanisha. Kuna neema inaingia ndani yako ambayo ni ushindi mkubwa, kwa sababu ndani yako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hatuimbi Baba tunakutukuza wewe, hatuimbi kizungu, tunaimba, tunatoa sauti, tunamwimbia ambaye ameumba mapafu haya, tunamwimbia ambaye ameumba tumbo hili, tunamwimbia ambaye ameumba kichwa hiki. Mlango wa kwanza wa maisha ni kuimba. Mtoto anapotoka tumboni, kwa nini anakaa kimya? Na mtoto akitoka tumboni amekaa kimya, ujue imekwenda, imekwisha. Labda itokee muujiza wa Mungu. Ni mtoto wa ovyo kabisa, mpaka Mungu afanye jambo la tofauti. Hatua ya kwanza anaimba, anamsifu Mungu kwamba nimeingia duniani. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, kitu cha kwanza kikubwa ni kuimba. Mungu akiinuka akakuangalia unapoimba, umemaliza matatizo yako, kwa sababu adui atakimbia. Hakuna shetani anapoweza kukimbia au kukaa mahali ambapo umeamia kumwimbia Bwana. Ametenda mema huyu Yesu. Wewe kwa kumaanisha simama kidogo. Maana leo namtukuza, atenda mema huyu Yesu. Ndio. Hebu cheza kwa namna tofauti mpaka jasho likutoke.
Mema, ndio maana leo tunakutukuza, ndio
Bwana leo tunamtukuza. Ametenda Bwana, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunamwimbia Mungu? Kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 3. Twende taratibu. Nataka uelewe somo hili, litakusaidia. Kwa nini tunamwimbia Mungu? Zaburi 100 mstari wa 3. Sikiza kwa makini. Anasema unamwimbia Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni Mungu aitwe Mungu, mwacheni oh, aitwe Bwana,
Cheni Mungu aitwe Mungu, Cheni Mungu aitwe, Cheni Mungu aitwe Mungu, Cheni Mungu aitwe Mungu.
mwacheni Bwana aitwe Mungu, aitwe. Tunapotamka hivyo tunamtofautisha Mungu na washirikina, tunamtofautisha Mungu na wachawi, tunamtofautisha Mungu na mizimu. Anabaki kuwa Mungu na hajabadilika. Ametuumba na sisi tu kondoo wa malisho. Jambo la pili, sikiza kwa makini, ndiye aliyetuumba sisi. Unamsifu, unamwimbia kwa sababu ndiyo amekuumba. Hayo mapafu, hiyo midomo, hayo macho ameumba yeye. Sikiliza jambo la tatu, anasema tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Tunaingia nyumbani mwa Mungu kwa kuimba. Sasa sikiliza kwa makini, nyumbani mwa Mungu sio lazima kanisani. Hata kile Yesu anaposema kwamba nendeni chumbani kwako, ukaanza, usianze kurupuka kuomba. Hata kama umepigwa huko barabarani, umepata matatizo makubwa, anza kumwimbia Mungu. Badilisha msimamo, ndio malango yasiyoonekana. Kwa namna inavyoonekana, anasema watu wamekuonea, watu wamekunyanyasa, watu wamekutesa, lakini malango yasiyoonekana, ili uingie kwa Mungu, unaanza kwa kuimba. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu. Mbili, ametuumba. Tatu, sisi tu kondoo wa malisho yake. Zaburi anasema 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndio maana tunamwimbia. Ndio maana ukisikia wakati wa kuimba, amua kucheza kwa namna, hata kama hujui kucheza kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tikisa tu kichwa hicho, Mungu atajitukuza na kuleta tofauti juu ya maisha yako. Naongea kuhusu malango ya sifa na shukrani, lakini nimeanza na mlango wa kuimba. Kama unaweza kuwa unaingia asubuhi kanisani, hebu mwimbie Mungu moyoni mwako. Unatembea kwenda kanisani, hebu fikia kumwimbia Mungu. Ingia katika nyumba yake, mbele zake kwa kuimba. Jambo la pili, tunaendelea na Zaburi. Sikiza kwa makini, mstari wa 4. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa jambo la kwanza nimekwambia kuimba. Jambo la pili ni nini? Mlango wa pili wa maisha. Ndani ya mlango mmoja wa sifa na shukrani. Na pale chini yake anakwambia kwa nini namshukuru Mungu? Anakwambia, unajua uzuri wa Biblia inakwambia, alafu inakwambia kwa nini. Tusome. Anasema ingieni nyumbani mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu. Kwa shukurani inatangulia sifa. Nisikize kwa makini. Unamshukuru Mungu kwa nini? Pumzi aliyokupa. Unamshukuru Mungu kwa nini? Uaminifu wake. Watu ambao wamekaa na wanadamu wanajua, wanadamu wengi sio waaminifu. Anaweza kuahidi jambo na asifanye. Mungu hawezi kuahidi jambo na asifanye. Siku Mungu akiamua kuwa muongo, dunia nzima imesambaratika. Mungu aongei uongo. Akisema nitatenda, atafanya nini? Akisema nitakubariki, atafanya nini? Akisema nitakuinua, atafanya nini?
Habadiliki. Akisema nitakuponya atafanya nini? Kama Mungu angekuwa na uongo hata chembe moja, tulikuwa siku tunaamka asubuhi jua liwaki. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa tunahangaika kulima mashamba huko nje, mvua isinyeshe. Ila kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alisema majira ya kupanda, majira ya kuvuna hata koma duniani. Ndio maana tunapenda kwenda kumtukuza na kumshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Anasema nitakupa haja za moyo wako. Naomba nikwambie, watu waliotembea na Mungu, na natamani uwe mmoja wapo, iwe ni ndoa, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni baraka, iwe ni utajiri, iwe ni furaha, Mungu hajawahi kuwanyima yaliyo mema au mchao hata siku moja. Mungu amekuwa mwaminifu kwa watu wake siku zote. Unapoingia nyumbani mwa Bwana, kuwa na moyo wa shukrani. Usiangalie ujinga eti leo sina chakula. Don't waste your time. Usiwe mtu mjinga namna hiyo. Sijavaa kiatu kizuri. Huo ni upuuzi. Muombe Mungu atakupa kiatu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mshukuru na miguu. Mwingine hana miguu. Mshukuru na macho. Kamuulize babu amefanya operation juzi ya macho. Mwingine macho yake haoni. Mshukuru na masikio. Unaweza hata kuja kanisani ukasikia hata wimbo unapoimba. Mshukuru na tumbo, unaweza kula hata chakula. Mshukuru, unaweza hata kuongea. Mshukuru, unaweza hata kulala na kuamka. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu kuliko kulaumu. Kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu kuliko kukasirika. Mungu ni mwaminifu. Anasema kwamba unaenda kumshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake za dumu. Ngoja nikwambie kitu. Mungu ni tajiri. Anaweza kuwabariki wanadamu wote kwa magari. Nakupa tu mfano. Na wala haishi. Kwa sababu anaweza kununua gari nyingine akaumba nyingine. Anaweza kubariki wanadamu wote kwa utajiri, wala sio tatizo. Ndio maana mbinguni ni mji wa dhahabu. Mbinguni hakuna vumbi, sijui una habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hakuna udongo. Mbinguni hakuna shida. Mbinguni hakuna kupiga chafya. Mbinguni ni kuzuri. Na ndipo alipomuumba mwanadamu, alikuumba kuja kumiliki. Ndio maana kuna kasoma fulani nitakuonyesha tu leo. Mungu hakuumba mwanadamu aje afanye kazi, ila atengeneze mifumo ya kazi. Mungu hakukuumba uendelee kulima kila siku, ila utengeneze mfumo ambao utakupa kilimo unachokipata kila siku. Nitakufundisha somo hilo vizuri. Mungu alimuumba mwanadamu aje kufurahia uumbaji wake. Life is to enjoy. Maisha ni ya kufurahia uumbaji wa Mungu. Ndicho alichokiumba. Lakini matatizo yako mengi kwa sababu ya ufahamu na maarifa. Nitakufundisha siku moja. Lakini leo ngoja niende na somo ambalo limeanza asubuhi. Anasema tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Mbili, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Tatu, tunamshukuru Mungu kwa sababu anatenda zaidi ya yale tunayaomba na kuwaza kichwani. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Hebu imba pamoja na mimi. Kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Unapomshukuru Mungu, Mungu akifungua kinywa, Mungu akipokea shukrani zako, unaja kuomba. Anasema kabla mjasali nitawajibu, kabla mjaomba nitawajibu. Ingia nyumbani kwa Mungu kwa kuimba.
Sogea mbele za Mungu kwa shukrani. Mungu anatarajia umshukuru. Sasa nikwambie siri. Kulingana na kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19, 90% ya wanadamu hawana shukrani. Narudia tena. Katika kila wanadamu 10 ni mmoja tu mwenye shukrani. 90% ya watu wanaoishi chini ya jua hawana shukrani. Watu wengi hawana shukrani. Wale ambao wana uwezo kidogo katika jamii, Mungu aliwapa neema katika familia zao, nyumba za baba zao na mama zao. Waweza kumsaidia ndugu yako kwa msaada mkubwa sana, akakufanyia jambo ambalo hujawahi kulisikia. Ulimtoa kwenye matope, kwenye uchafu, ukamsaidia, ukampaka na mafuta, alafu akaja kufanyia kituko ambacho hata kwa namna yote usisikia kwa mtu ambaye hajaokoka. Watu wengi Mungu aliwachamba akawaponya magonjwa makubwa, leo wanamtukana huyo Mungu. Watu wengi hawana shukrani. Kitabu cha Luka 17 anasema Bwana Yesu alikuwa akitoka mji mmoja kwenda mwingine, akakutana na wakoma 10. Wakoma wangapi? 10. Wakamlilia, Bwana tusaidie, Bwana tuponye. Akawaambia, pokeeni uponyaji. Mstari ule wa 16 17 anasema wakaondoka. Walipoondoka, walipokuwa wanatembea, pale walipokuwa pokeeni uponyaji, hawakupokea uponyaji. Ni kama kanisani nakuja kuombea hapa, nakwambia pokea muujiza wa pesa, pokea muujiza wa baraka. Huwezi kuviona hapa. Lakini utakapoanza kwenda nyumbani, ile maombi yanafanya kazi, kuna neema anaanza kuiona, kuna baraka anaanza kuiona, kuna muujiza anaanza kuona. Okay, kumbe Mungu anafanya kazi. Ndipo ilipotokea kwa wale wakoma. Yesu alipowaambia pokeeni muujiza wa kupona pale pale. Walipoanza kutembea wakapona. Walipopona wale 9 wakaendelea na maisha. Na ndipo wanadamu walivyo. Na ndio maana kuna wengi wanakuja kanisani na maisha magumu na matatizo mengi. Mungu anawaponya kwa sababu Mungu anaponya. Iwe ni ukimwi, iwe ni matatizo yote, nimemshuhudia Mungu akiponya na nimemwona Mungu akiponya. Walikuwepo hapa juzi, wanamjua yule mama alikuwa anasema amekaa miaka zaidi ya 3 anahangaika, mguu wake umeanza kuharibika. Hawezi kutembea, nasikia moto. Mungu amempa neema ya kupona. Sasa tatizo kubwa linalokuja baada ya kuponywa, au umepata uchumi ambao ni bora, umepata na ajira, umepata na kazi, unaanza kiburi. Na ndio wengi wananyang'anywa baraka. Na hali zao za kwanza zinakuwa mbaya, kama ni magonjwa yanazidishwa mara 100. Nimeshakutana na mtu ambaye alipona ukimwi akaenda kwenye uzinzi tena. Matatizo yanakuwa magumu, hata umuombeaji inakuwa ni shida. Lakini watu wengi hawana shukrani kwenye maisha ya kawaida tu. Hata kuna watoto nyumbani, unampa hata uniform, nenda shule. Ah, mama, mbona hujanipa mimi uniform kama za fulani? Watoto wangu nilikuwa napiga vibao ukiniletea ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hawana shukrani. Yaani utakuwaje mwanadamu ambaye una shukrani kwa madogo? Mwanamke anayetoa zawadi na mume wake amepewa pipi. Yaani mimi ndio kuniletea pipi. Hata kama nataka kununulia kiwanja sikununulie. Bwana Yesu asifiwe. Huna shukrani. Na ndivyo ilivyo kwa wanadamu wengi mbele za Mungu. Mtu anakuja kanisani alia, unajua nilikuja hata juzi, bado hali yangu hawazi kwamba mbona leo Mungu amekupa hata uzima unaishi bado. Hata kama una maumivu ndio inawezekana, lakini mshukuru Mungu angalau unaweza kuja kanisani ukaweza hata kuimba. Bado una afya. Kuna wengine tumewazika kaburini. Kwa nini usiwe na moyo wa shukrani kwa mambo madogo? Kwa nini usiangalie wema badala ya kuangalia wema unaanza kuangalia mabaya? Vipi bwana, habari za kazi? Ah, kazi bado ni ngumu bwana, haiwezekani kupata. Mbona mwangalia mtu kama huyo unamsikitikia? Hana shukrani. Napenda kusikia mtu anasema pamoja na wakati mgumu napitia, nimemwona Mungu akinipa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu akinipa chakula. Nimeona Mungu akinipa hata watu kidogo kunisaidia mawili matatu. Ninamshukuru Mungu. Huwa unaitwa ni moyo wa shukrani. Usipende kuwa mtu ambaye unaangalia tu matatizo. Jifunze kuwa na mtu wa kusema hata hiki pia Mshukuru Mungu kwa sababu ya wema na rehema zake. Zaburi mstari 100 mstari wa 5 inakwambia kwa nini unatakiwa kumshukuru Mungu. Anasema 100 mstari wa 5 anasema kwa kuwa Bwana ni mwema. 2, rehema zake ni za milele. 3, uaminifu wake kizazi hata kizazi. Zawadi gani mimi nitatolea Bwana, ila roho yangu tu.
Bwana pokea
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Baba, uzijaze baraka zako, pia na Roho wako.
tena, usijaze. Bwana pokea
Pokea Baba yangu we, tena Mungu wangu, uzijaze baraka zako, pia na Roho.
tena, usijaze.
Haleluya. Tunamshukuruje Mungu? Tunamshukuruje Mungu? Kabla sijaenda kujibu swali hilo, napenda utambue kuna tofauti ya sifa na shukrani. Sifa, tunamsifu Mungu kwa ujumla wake. Ametuumba, ametupa maisha, ametupa jua, ametupa watoto, ametupa kibali, ametupa hiki, Mungu ameweka tayari vitu vyake. Hiyo ni sifa. Shukrani ni kwa matendo ya Mungu. Ndio maana watu wengi Mungu anawafanyia muujiza, wasema pita mbele utoe shukrani, watu hawaji. Kwa nini? Wanamuonea mwanadamu aibu. Naomba nikwambie, Biblia inakwambia kama unashindwa kupita mbele, basi piga hata simu kuhani, mwambie Mungu amenifanyia hivi, napenda kumshukuru. Tutakutangazia kwa ajili yako. Hata ukiona matangazo yanakuja unaona sasa kupita mbele naweza kushindwa. Njoo muone mzee mmoja wa kanisa au kiongozi wa kanisa, mwambie kuna jambo Mungu amenifanyia, naomba niweke ushuhuda wangu. Nitajie kwa jumla tu, inatosha. Ushuhuda unajenga watu. Mungu anataka kushuhudiwa, kushukuriwa. Mungu anataka umshukuru. Ulikuwa una ugali, umepata wali. Ulikuwa una mtoto mmoja, Mungu amekupa wa pili. Ulikuwa una mume, umepata hata mchumba. Unapoanza kumshukuru Mungu, mbingu zinafunguka mlango huo. Yesu alimwambia yule mtu alipokuwa amerudi, akamwambia uponyaji wako umekamilika. Nisikize kilitokea. Wale wakoma wengine walikuwa wameumia, wamepata matatizo ya ukoma. Ukoma unaharibu ngozi, ukoma unakula vidole. Kwa hiyo Yesu aliposema pokeeni uponyaji, wakapokea uponyaji, ukoma ukaacha kufanya kazi, vidonda vikakauka. Lakini huyu aliyerudi kumshukuru Mungu, vidole vikaanza kuota, ngozi ikaanza kuwa mpya. Kwa hao wengine walipata uponyaji wakaendelea kuwa vilema, lakini huyu aliyerudi kumshukuru Mungu, Mungu akathibitisha neno lake, akampa na uzima kabisa na uponyaji. Unapokuwa umepata muujiza wa mtoto alafu ukashindwa kumshukuru Mungu, mtoto atakuja, utakuwa na mtoto lakini atakuwa na magonjwa. Ndio utakuwa na mtoto lakini utakuwa na mapambano. Lakini unaporudi kusema Baba nakushukuru, nilikuomba umenifanyia, naomba nikwambie, malaika wanakuachia mtoto, mikosi inaondoka. Kama ulikuwa una ajira, alafu Mungu akakupa ajira, alafu ukamshukuru Mungu kurudi kwa ajili ya ajira, kuna swala la kupata ajira, kuna swala la kupata kibali kwenye ajira. Wengi wamepata ajira lakini hawana kibali. Kwa Mungu atakuthibitishia yote yaliyobaki. Unapokuwa ulikuwa una mume au una mke, Mungu amekupa mke au amekupa mume, unaporudi kumshukuru Mungu, Mungu anaithibitisha ndoa. Kwa sio mwisho wa mambo, ndio mwanzo wa kuweza kupata milango ya baraka kwenye maisha yako. Unapopata mshahara au kitu fulani unasema naenda kutoa sadaka kanisani na kumshukuru Mungu kwa ajili ya tendo hili. Naomba nikwambie, unafungua mlango wa baraka zaidi.
Mungu ni mwaminifu, anataka ashukuriwe, na anataka ashukuriwe mbele za watu ili wamtukuze Mungu. Ila uwe makini, shukrani zinatolewa mbele ya kanisa, sio kwenye mitandao. Mmoja alikuwa anatoa shukrani, alipandishwa cheo kwenye serikali, akaenda kwenye mitandao akaandika habari za Mungu, anatoa mistari, kesho yake akamtengua. Kwa sababu watu wa dunia wahitaji hiyo. Kwanza unaona upuzi unaoandika. Mungu ni wakati tunapata cheo kwenda kaburini huko, makaburini huko. Wewe unaongea Mungu habari gani za Mungu? Hawaelewi unachowaambia. Kwa hata unapokuja kutoa shuhuda mbele za watu, uwe makini na maneno gani unasema. Sasa siku hizi pia mambo ya kutangaza kwenye maredio, ma TV. Uwe makini, panga maneno yako vizuri. Cha msingi muinue Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima kila details uweze kutoa. Si nilikuwa hapa, si nikateswa na nani, si nikafanya nini, si nikafanya hizo story achana nazo. Nilikuwa na shida, Mungu akatenda, akaniinua kunipeleka pale. Haleluya. Namshukuru Baba. Ndio maana sio wakati wa kutoa story, ni wakati wa kumwonyesha Mungu alichokifanya. Tatizo lilikuwa hili, nikamuomba Mungu akafanya hivi, akanibariki kwa namna hii. Yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta mchumba wangu alikuja nyumbani kwetu, mama yangu akaniunganisha naye. Why? Nalikuwa sina ndoa, Bwana akanipa mume, leo nina mtoto ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha, mtukuze Mungu. Namna gani unatoa ule ushuhuda unaweza kuharibu pia, kwa sababu watu wa aina tofauti katika jamii. Kanisani hapa kuna wagonjwa wengi, ndio tatizo la kanisa. Kanisani kuna watu ambao wanamwamini Mungu kweli, kuna watu wamekuja kwenye fashion show. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu amekuja kwa sababu tu amekuja, ana matatizo mengi. Mungu anamwandaa, anamponya. Kanisani Mungu anaponya watu. Ndio maana kanisa inaitwa kokoro. Wale wavuvi wanajua, unapovua samaki, unavua samaki na vitu vingi. Kwa huwezi kujua mtu anayekuja unaanza kumweleza habari zako za siri za ndani za mume wako. What for? Nilikuwa napigwa na mume wangu, nilikuwa na mateso kidogo, nilimuomba Mungu, leo mume wangu ananipenda, namtukuza Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hizo details kaa nazo leo. Hayakupendani sana, yaache. Mungu akupe neema kuwa na hekima katika hilo, kwa sababu nimeona mengi kutokana na huduma ambayo Mungu amko. Ni muhimu sana kumshuhudia Mungu katika maisha. Unamshuhudiaje Mungu? Unatoaje shukrani? Moja ni dhabihu ya sifa. Kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 15 anasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu za sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. Midomo, ninamshukuru Mungu, ni midomo inayotoa sifa, ni dhabihu ya sifa. Wakati una matatizo msifu Mungu, wakati una raha msifu Mungu. Mungu anasifiwa wakati wote. Mungu wa majira na nyakati zote. Anataka sifa kwenye majaribu, anataka sifa kwenye raha. Jifunze kumshukuru Mungu hata kwa majaribu, na ndivyo unapovunja mlango wa majaribu. Mungu anakaa katikati ya sifa. Aina ya pili ya sifa ni sadaka ya shukrani au shukrani. Ni muhimu sana. Mungu anapokuwa amekujalia, amekupa neema, au unataka kukutana na Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Mfano, nyumbani kwako hamna amani, unakaa na mume wako lakini ndoa ina matatizo, unaamua kutoa sadaka ya shukrani ya amani. Kitabu cha Walawi kimeeleza vizuri sana, sura ya 5 mpaka 7. Unafanya biashara, unaamua kwamba biashara imekataa, kadri moyo wako unavyotaka, unachukua sadaka, unaifunga. Baba, natoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kufungua biashara. Inaitwa dhabihu. Kuna tofauti kati ya sadaka na dhabihu. Mtoto anaumwa mgonjwa kila siku, unaamua kumtolea dhabihu. Baba, naomba kupitia dhabihu hii mkono wako ukae juu. Lakini usijali kwamba ni kiasi gani, moyo wako utakapopenda kumtolea.
Bwana dhabihu. Ndio tofauti ya dhabihu na sadaka. Sadaka ni kitu cha kawaida, mara nyingi kwa mshukuru Mungu. Lakini dhabihu, kuna jambo unataka litokee la kukuumiza. Unaamua kutoa dhabihu kwa ajili ya ndoa. Umebangaiza Baba kupitia dhabihu hii. Naomba ikanene. Ni shukrani mbele za Bwana kwa moyo wako, kwa kupenda. Biblia haijakataza kutoa mbele za Bwana, imekataza kutoa kwa kulazimishwa. Nikaanza kupiga toa toa toa. No, usifanye ujinga huo. Ukilazimishwa kutoa ni dhambi. Kwa moyo wa kufanya nini? Hilo ni la msingi sana. Usije ukatoa sadaka yoyote kwa sababu umeambiwa unatishiwa. Usiogope. Mungu hawezi kutisha kwa sababu Mungu anataka hata hela yako haitaki. Mungu ana njia nyingi sana za kufanya mambo. Kupitia ujenzi wa jengo hili nimejifunza Mungu ana njia milioni 1 za kufanya mambo yake. Hahitaji mtu mmoja. Kwa unapofanya kwa Bwana, fanya kwa moyo wako mwenyewe wa kupenda, usifanye kwa kulazimishwa. Never. Wala usifanye kwa matisho. Usipofanya, huyo ni shetani. Shetani anaonyesha ukifanya hivi na mimi nitafanya. Usipofanya, no, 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 no. Huyo sio Mungu. Mungu anaangalia moyo wako. Kwa hiyo inaitwa dhabihu ya shukrani mbele za Bwana. Tunapomalizia, kwa nini tunatoa shukrani na dhabihu mbele za Bwana? Kwa hiyo nimekuambia vitu viwili. Cha kwanza ni viungo vyako kumsifu Mungu. Ndio maana kuna kanisa moja Uingereza na Kenya wameanzisha gym asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati muziki unaimba na wao wanacheza, wanarudi nyuma wanacheza na yaani viungo vyako vyote vihakikishe kama vinatoa jasho kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Tutafika huko siku moja, tutaanza na gym pale kwa ajili ya wimbo wa kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wamwimbie na kumwabudu Bwana. Tunaweza, kwani tutashindwa? Tuombe uzima. Nafasi ipo kubwa. Na baadaye tunaendelea kumtukuza Bwana. Ya pili, katika kile Mungu alichokujalia unaamua kutoa shukrani kwa ajili ya kutangulizia mbele au kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu kwa matendo aliyofanya. Hiyo ni njia mojawapo ambayo Mungu pia anataka. Kwa nini tunatoa shukrani? Ya kwanza, Mungu anataka kushukuriwa. Mungu anataka kusifiwa. Unajua mna mtu mmoja ambaye amewahi kusema kwenye Biblia, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Unajua ni somo nimelisoma nikalifundisha likanipa shida sana. Yaani kumtafakari Mungu mwenye wivu. Leo anakuambia ni Mungu anataka shukrani. Sio kwamba anakuomba utoe shukrani. Hii sio sawa kusema kwa kupenda. Kwenda kumshukuru Mungu ni jukumu lako la msingi. Bwana Yesu katika kitabu cha Luka 17 akasema, si niliwaponya watu 10, wale 9 wako wapi? Alitegemea watarudi kumshukuru. Mungu amefanya mambo makubwa katikati ya kanisa hapa. Kuna watu ambao Mungu amewapa neema za tofauti. Leo amekuja kanisani, Mungu anategemea utashuka, utasema Baba namshukuru Mungu. Anaingia kanisani anatoka. Pendwa katika Bwana. Mengine ni matatizo mtu anaweza kuwa anataka mwenyewe. Mshukuru Mungu kwa matendo makubwa katika maisha yako. Jambo la pili, kwa nini tunamshukuru Mungu? Shukrani inamletea Mungu utukufu. Wakorintho wa kwanza wa pili sura ya 4 mstari wa 15 nasema, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikaongozwe sana na hao walio wengi, shukrani zizidishwe. Shukrani kanisani, kunapokuwa na shuhuda nyingi, kanisa linakuwa. Ukienda kanisa ambalo halina shuhuda, ni kanisa limfu, limekufa. Kwa watu wanapokuwa wengi wa kutoa shukrani mpaka wanazuiwa, ujue kanisa lipo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lisilokuwa na shukrani ni kanisa linaloelekea kufa. Jambo la tatu, shukrani inatimiliza mapenzi ya Mungu. Yule mtu aliporudi kwa Yesu, Yesu akamwambia uponyaji wako umefanya nini? Umetimilizwa. Ukitaka ukamilishwe katika jambo lolote, mtolee Mungu shukrani kwa shuhuda, kwa midomo. Nimekwambia kuna midomo na chochote Mungu atakachokujalia.
Kama ikiwezekana. Anasema kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Narudia tena. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya, iwe ni msiba, iwe ni furaha, iwe ni amani, iwe ni vita. Shukuruni kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Jambo la tano. La nne, shukrani inakupa amani. Mtu ambaye ashukuru hana amani. Ukiona unakosa amani kwenye maisha, huna shukrani. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Haja zenu zijulikana na Mungu na upole wenu ujulikana na watu wote. Anasema msijisumbue kwa neno, bali kwa kila neno kwa kushukuru, kuomba, kusali, kuomba na kushukuru. Na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu itakuwa pamoja nanyi. Unapokuwa mtu wa shukrani, sala na dua, amani inaongezeka. Jambo la nne, la sita, la tano, shukrani inakuongezea imani. Ukimshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa, ukimshukuru Mungu kwa ajili ya shamba, ukimshukuru Mungu kwa ajili ya mazao, inakufanya ujue kumbe Mungu anaweza kufanya. Kwa shukrani inakujengea imani kwamba Mungu anaweza. Na kingine, shukrani inaleta furaha katika maisha. Kuna raha ya kumshukuru Mungu. Na jambo la mwisho kabisa, shukrani inamwaibisha shetani. Narudia, shukrani inamwaibisha shetani. Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 na 26 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana, naye atakibariki chakula chako na maji yako. Anasema naye atakuondolea magonjwa katikati yako. Anasema na siku za miaka yako utazitimiza. Anasema na wala hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hizo ni ahadi za Mungu. Kwa Mungu akikufanyia mema, akakupa chakula, akakupa maji, akakuondolea magonjwa, akakupa mke au mume. Kwa sababu naomba utambue, kuoa au kuolewa sio majaliwa, ni haki yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupata watoto sio majaliwa, ni haki yako mbele za Bwana. Linaweza kuchelewa, linaweza kukawia, lakini litapatikana. Abrahamu alikuwa na mtoto mmoja tu anaitwa Isaka. Lakini leo kuna kina Abrahamu zaidi ya milioni 3.5 kule Israeli. Kwa Mungu achelewe, Mungu hawai. Kwa swala kusema kwamba nimepita umri siwezi kuolewa, nimepita nini, sio kweli, ni maneno ya shetani. Unapopata neema ya kuolewa katika umri fulani na kuja kumshukuru Mungu, unamwaibisha shetani. Kwa sababu Mungu hawezi kusema uongo. Unapokuwa umepata ugonjwa mpaka unataka kufa, alafu Mungu akakuinua, unamwaibisha shetani. Kwa sababu Mungu anasema siku za miaka yako nitafanya nini? Nitazitimiza. Kwa unapokuwa umetokea kama unataka mimba inataka kuchoropoka, ni kwa sababu wengi hawaji kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata ujauzito. Mtu anapata ujauzito kimya kimya, alichelewa kupata ujauzito kimya kimya, mimba ikianza kusumbua anakuja mchungaji, naanza kupata damu. Sasa wewe tangu umepata ujauzito hujaje kumshukuru hata Mungu. Alafu shukrani inathibitisha mambo. Kuna nguvu katika shukrani. Natamani itokee katika moyo wako ulielewe hilo, ili uweze kupona kuanzia leo. Tusimame. Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu inua mikono yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Hallelujah.
Haleluya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu tukamwabudu Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Yeah, haleluya. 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 Eh, Bwana. Haleluya. Oh, haleluya Bwana.
Hallelujah. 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 Sema, Baba yangu na Mungu wangu, nimesikia neno lako asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa sababu umenikumbusha juu ya yale ambayo napasa niyafanye. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uhai. Nakushukuru kwamba sitakufa, nitaishi. Nakushukuru kwamba kila nilichokiomba kwako utakifanya. Nakushukuru kwamba wewe ni mwaminifu. Nakushukuru kwa sababu wewe unaweza. Nashukuru kwa maisha ulionipa. Nashukuru kwa pumzi ulionipa. Nashukuru kwa afya ulionipa. Baba, nainua mikono yangu juu, ninasema unastahili. Asante kwa wokovu ambao umeutoa katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya chakula, nakushukuru kwa ajili ya maji, nakushukuru kwa ajili ya afya. Nalibariki jina lako. Nakushukuru kwamba Bwana nitaona watoto wa watoto wangu katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa maana Bwana nitaona wema wako katika maisha yangu kabla sijaondoka. Nakushukuru kwa sababu nitakufa nikiwa na uzee mwema. Nakushukuru kwa sababu nitaenda kurithi uzima wa milele. Nakushukuru kwa wokovu, nakushukuru kwa amani, nakushukuru kwa wema wako. Pokea heshima Bwana. Asante kwa wema wako, asante kwa matendo makubwa, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu na hutabadilika Bwana. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Haleluya. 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 Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo nakushukuru kwa ajili ya mwezi wa 11. Asante kwa matendo mengi Toka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 sikujua nitafika leo. Baba, nashukuru kwa miezi 10, 9, 10 ambao umenipa kwa mwaka 2024. Ninashukuru kwa maana miezi miwili nitamaliza salama. Sitaugua, sitapata matatizo, sitapata ajali, sitapata shida katika jina la Yesu. Mbele zako tunainama. Baba, mimi nakuabudu. Makorabo sebaka. Hebu inua sauti yako mwabudu Bwana. Mshukuru Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Kerobo semeka yendorobosha. Makoriandrobosabaka. Ekaroboshandremasika rabo.
Sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi
Ekerebajindrobosa. Ekaraboshamaka. Makoriandrabosebeka.